Bwana umenipima tena umenijaribu, kama ijaribiwa dhahabu. Umenipitisha moto, ukanipitisha majini, wala sikutekete na tena sikuzama. E Bwana, umenipima, mzigo gani naweza kubeba? Jaribu ulilonipa ulijua naliweza. Umeliruhusu jaribu linipate, linijenge, hukuliruhusu jaribu liniue. Umeliruhusu jaribu linipate, linijenge, hukuliruhusu jaribu liniue. Bwana Yesu asifiwe. Andika kichwa cha somo, nyakati za maandalizi. Nyakati za maandalizi, the season of preparation. Nyakati za maandalizi, nyakati za maandalizi au kipindi cha maandalizi. Mithali 16, Mithali 16 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Maandalio ya biashara ya mtu ni ya kwake, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Maandalio ya kuwa mchungaji wa kesho ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Maandalio ya kuwa mwimbaji mwenye nguvu za Mungu, mtumishi wa Mungu mwenye upako na mafuta ya Roho Mtakatifu ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Maandalio ya kuwa mke wa mchungaji aliye bora, mwenye hekima na maarifa ni ya kwake mwenyewe, lakini majibu yanatoka kwa Bwana. Maandalio ya kuwa mfanyabiashara utakaye sapoti kazi ya Mungu kanisani ni ya mwanadamu, ni ya kwako, lakini majibu ya ulimi yanatoka kwa Bwana. Maandalio, kipindi cha maandalizi. Kuna kosa kubwa sana tumelifanya kwenye utumishi, kwenye familia, kwa watoto wetu. Kuna kipindi tulipaswa kuwaandaa watoto, kwa sababu ukitaka mtoto awe mtumishi ni sharti maandalio, si ya Mungu, ni ya mwanadamu. Lazima ujiandae. Kuna kipindi kwenye maisha ya kila Mkristo aliyeokoka kinafika, ni cha maandalizi, ni cha maandalizi. Kabla hujawa kiongozi wa idara, kabla hujafikia kwenye ofisi ya kichungaji, kuna season, kuna nyakati inaitwa season of preparation, nyakati za kuandaliwa na Mungu ambazo si za Mungu peke yake anamwandaa mtu. Mungu anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Moyo ni kitu ambacho kimebeba chemichemi za uzima, anasema Mungu. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huko zinatoka ndoto za kuwa mchungaji, ndoto za kuwa mwinjilisti, ndoto za kuwa mwalimu mwenye viwango vya kiroho. Linda sana. Kwa unapoandaa, jiandae moyo wako, fanya maandalizi. Mimi Mungu nitakuletea majawabu baada ya kufanya maandalizi. Ni hatari mno mtu anapoingia kwenye utumishi pasipo maandalizi. Ni hatari mno mtu anakuwa ni mwenyekiti wa wamama, mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa kwaya pasipo maandalizi. Ni hatari mno unasimama kuhubiri hapa pasipo maandalizi. Sikia nikwambie, kelele za Roho Mtakatifu kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mchungaji anasimama ndicho ambacho Roho Mtakatifu anataka. Kila mtu lazima afike Ya kuanza kujua mimi ni mtumishi wa Bwana. Kuna eneo natumika, sharti nianze kutambua. Ni vema mwanadamu aichukue nira yake akiwa kijana. Ni vema, ni pendekezo. Unaweza ukaacha ukachukua ukiwa uzee, lakini Mungu anapendekeza ni vema mwanadamu aichukue nira, achukue utumishi, achukue uchungaji akiwa kijana, aanze kujua. Ni vema, Mungu anasema pendekezo kwamba kama anaweza kuchagua kuacha, ni praise team naimba, ni vema nikajua mapema nimebeba zaburi ndani yangu kama Daudi, ni mwimbaji ndani yangu, nianze kufanya nini? Mungu anasema maandalio ya moyo, maandalio ya moyo ni ya kwako. Bahati mbaya ni hii, unaposimama hapa watumishi wanapokea kila kitu ambacho unakisema. Kwa ukisema kwa makosa wanapokea, kwa sababu mtu amesimama kwenye madhabahu. Lakini si wakati wote mtu anaposimama na kusema ni Mungu anasema, ni maneno ya Mungu. Hapana, be smart. Kuwa smart. Unayepangwa kuhubiri, fanya maandalizi. Hawa watu wana akili. Kuna wasomi, kuna wafanyabiashara, kuna wamama, kuna waume za watu na wake za watu, wana akili zao. Kwa unapokuja kusimama, kajipange, kajipange, usije kupoteza muda wa watu. Tumeacha kazi, tumeacha nyumba zetu, tumekuja kwenye hii nyumba, kuna kitu tunataka kupokea kutoka kwa Bwana. Kataa, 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 kataa kuwa mtu wa kawaida. Mungu anapokupatia nafasi anataka ukajiandae. Kama unakuja kufundisha kwa habari ya maombi, nenda kasome kwa habari ya maombi, nenda kasikilize watumishi wa Mungu wengine wanasema nini juu ya maombi. Watumishi wa Mungu, Mungu amekuamini kulisha kondoo wa Mungu. Petro, unanipenda? Bwana nakupenda. Petro kwa mara ya pili, je, unanipenda? Yesu, wewe wajua kwamba nakupenda. Kama unanipenda, lisha kondoo wangu. Kama unanipenda kweli, lisha kondoo wangu. Ni jukumu gumu sana. Kondoo wa Mungu ni jukumu gumu kwa mtu ambaye una dhamana ya utumishi kwenye madhabahu. Lazima uanze mchakato wa kuishi na Roho Mtakatifu. Jiandae mtumishi wa Mungu. Ni kwaya, jiandaeni. Ni mwalimu, jiandae. Ni mwinjilisti, jiandae. Jiandae. Maandalio ya moyo ni ya kwako. Tunasemaga tu okay, nasoma kifungu kimoja Jumapili utasimama, nasoma kifungu, naenda nafanya biashara, Roho Mtakatifu atakuja tu atanipa cha kusema. Ni uongo, uongo wa shetani. Uongo wa shetani kwamba yatatiririka tu. Hamna kitu kama hicho. Nasimama hapa na kuambia ukweli, ukweli wa Roho Mtakatifu. Kajiandae. Roho Mtakatifu anataka watu waliojiandaa. Watu waliojiandaa. Maandalio ya moyo. Tafadhali, mtu anayenisikiliza ni yule ambaye anataka kuwa na maana kwenye ufalme huu. Kama hautaki kuwa na maana kwenye ufalme huu, tafadhali mlango ule pale, unaweza ukarudi nyumbani tafadhali. Ni serious business. Kama tumechagua kuingia kwa Mungu, tuanze hii safari ya kumtafuta Mungu. Sio Mungu ambaye tunamwimbia kila siku. Kila siku. Sikia nikwambie. Ni Mungu mbinafsi sana ambaye 2005 tulimwimbia, tukamtolea sadaka, tukamlilia machozi atusaidie. Hakutusaidia. Tukaja Jumapili nyingine, tukaja 2010, tukaja 2011, 2022, tunamwimbia, tunampa sifa, tunamtukuza, tunalia, alafu tunaondoka. Ni bora tukalale nyumbani. Sikia niwaambie, nawaambia ukweli watumishi wa Mungu, ni bora tukalale nyumbani, tufunge jengo. Ila kama tumechagua kumfuata Mungu wa Waebrania, Jehova, tuwe serious. Tuwe serious na huyu Mungu. Unless otherwise tutafungwa na nguvu za giza tusijue. Tutapigwa na wachawi tusijue. Tutashindwa na dhambi tusijue cha kufanya ni nini, kwa sababu ni watu ambao hatujajiandaa safari yetu yote. Nimeokoka sasa hivi nina miaka 17 tangu nimeokoka.
Angalia nilivyo, hamna nguvu, hamna chochote cha Mungu ndani yangu, hamna kitu cha maana. Ni uzembe wangu ambao niliruka vipindi vya maandalizi. Ningekuwa nimejiandaa consistent kwa kudumu, kwa kudumu na Roho Mtakatifu, leo ningekuwa naona ishara na miujiza na Roho Mtakatifu akitembea akifungua watu. Labda kama hatutaki kuwa watumishi wa Mungu, labda kama hutaki kuwa mke wa mtu, kama unataka kuwa mke wa mtu, endelea kuomba, endelea kujiandaa.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama hutaki, futa hiyo habari, achana na huyu Mungu, achana naye mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kuna njia mbili, mchague Mungu au shetani, mauti au uzima. Kama umechagua uzima, tafuta namna ya kupata huo uzima, usikaekae tu kanisani.
God, God.
Mtumishi wa Mungu, umesoma, una akili timamu, kaa chini, fikiria. Fikiria Mungu ni wa namna gani. Ni Mungu ambaye anataka tumpage sadaka tu na hatubariki. Ni Mungu ambaye anataka tumuimbie tu na hakuna badiliko la maisha yetu. Ni Mungu wa namna gani wapendwa tuliyemjia? Labda tujiulize, ni Mungu wa namna gani?
Yes.
Mungu wa namna gani wa namna hii? Mungu wa namna gani anakuacha kwenye mateso tu miaka 20, 50, 60 mpaka unakufa pasipo ushuhuda?
Hallelujah.
Kaa chini, jiulize mpendwa. Tatizo tumekuwa watu ambao tunasema kanisani ni watu fulani ndio watumishi wa Mungu. Watu fulani. Ukisema hivyo uko kwenye hatari. Uko kwenye hatari mpendwa. Utumishi sio kanisani tu. Kuna watoto wako wanakuhitaji, kuna mke wako anakuhitaji, kuna mama yako anakuhitaji, kuna baba anakuhitaji mtumishi. Mbali na kuhubiri hapa, ila kuna namna familia na jamii inakuhitaji wewe. Wananihitaji watoto wangu, ananihitaji mtoto wangu, ananihitaji mke wangu. Hata kama sihubiri, hata kama sina mpango wa kuwa mchungaji, lakini kuna watu wananihitaji. Lazima nitafute Mungu, lazima nijiandae, lazima nijiandae, kwa sababu ulimwengu wa giza ni smart. Utaharibu tu familia, utaharibu watoto, utaharibu mke wangu, utaharibu mume wangu. Siku yoyote lolote linatokea, kwa sababu kuna siku za uovu. Biblia inasema,
Asante Yesu.
anasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku za uovu. Kuna siku za uovu, za machozi. Usipojiandaa utaanguka, utabaki unalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasikia huku kakako ampata ajali, huku mamako kafa, huku sijui kuna kitu gani, unabaki unalia, hujui cha kufanya. Na Mungu amekaa na kuangalia na kuangalia, kwa sababu maandalio ni ya kwako. Ungejiandaa, ningekuwa na namna ya kukutumia. Roho Mtakatifu anasubiri. Ungejiandaa, ungejua namna ya kumlea huyo mtoto, ungejua. Hasa kwa kuwa ni mtu ambaye unatoka kanisani na kuingia, unatoka kanisani na kuingia, unahisi huo ndio wokovu. Mpendwa, tutaangamia. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Nilikwambia hivi, Mungu kujidhihirisha anapitia mtu.
Ndio.
Sikia nikwambie, yupo ana shauku ya kuja kujidhihirisha. Uone hapa pepo akilia, watu wakianguka, anatamani, ila kuna mtu, kuna watu wamemzuia Mungu. Hawajajiandaa, hawajalipa gharama, hawajafanya chochote, wapo kama wapo. Mungu anashindwa. Nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama, mtu katikati yao atakayesimama. Nikatafuta mtu kwenye familia yao GVC, nikatafuta mtu, akikosa hana namna. Mungu, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi kawapa wanadamu. Hawezi kuingia mpaka awepo mtu amejitanua kiasi cha kumbeba Mungu, amejiandaa rohoni, moyoni, kiasi cha kumbeba huyu Roho Mtakatifu. La sivyo tutaimba kwaya, tutalia machozi, tutapiga makofi, tutamtolea na sadaka, tutaondoka, tutarudi tena, tutafanya kitu kile kile, tutalia machozi, tunakupa sifa na heshima na utukufu, tukalia, tutaondoka. Lakini mtu mwenye akili, mtu mwenye akili, je, yuko mtu mwenye akili amtafutaye Bwana?
Mungu akaangalia duniani, je, yuko mtu mwenye akili anayejiandaa? Nataka nione GVC, sijaona nguvu za Mungu kiasi kile, kwa sababu nimezunguka nikafanya uchunguzi kwenye madhabahu zingine, nikamwona Mungu jinsi anavyofanya. Kuna nini kwetu?
Amen.
Kuna nini kwetu? Mungu ni yule yule, wanamtaja Jehova, tunamtaja Jehova. Kwa nini kwao wanatembea?
Hallelujah.
Unakaa tu unashangaa shangaa, unahisi kazi ni ya mchungaji, ni ya mchungaji, akafunge, akeshe, aliye, akonde, yeye ndo aje akuhudumie. Umejisahau wewe kwamba kuna chombo cha Bwana nyumbani mwa Mungu. Kuna vyombo vya udongo vyenye thamani na visivyo vya thamani vimo. Wakijiandaa watu wanaweza kumbeba Mungu na wakamdhihirisha.
Kabisa.
Tuko tunakula, tunakunywa, tunaenda kazini, tunarudi, tunalala, tunaamka, tunakuja kanisani.
Hallelujah.
Kama ni Mungu wa Biblia, kama ni Mungu ambaye Musa alilia akasema, Bwana naomba unifundishe njia zako, najua kuna namna unafanya kazi na mimi sielewi Mungu, naomba unifundishe.
Amen. Ndio.
Anaanza kutafuta namna Mungu anafanya kazi, anafanya bidii, ananunua vitabu, anasoma Biblia, anasikiliza watumishi. Na bahati nzuri siku hizi tuna simu, tuna simu nzuri, dunia iko kwenye simu, watumishi mbalimbali wako kwenye simu. Sio dhambi kuanza kusikiliza watumishi. Unasikiliza watumishi ndio unajua, ukijifungia ndani utahisi uko sawa. Tuna Mungu, tuna Roho Mtakatifu. Angalia kwingine, chungulia, fungua dirisha, angalia, utaona Mungu wa Israeli.
Kabisa.
Nimeenda Dar kwa Sanbela, nimekaa pale nikaanza kulia. Sanbela Kyando, mke wangu amekaa hapa, nimekaa hapa, nikaanza kulia, nikaanza kulia. Mungu, wewe ndio yule yule ambaye tunakuitia GVC au ni mwingine?
Yes.
Watu wanalipuka mapepo, mtu anafunguliwa kando kando yangu, naona Mungu anatembea, Mungu anatembea. Mke wangu mwenyewe alikuwa hajui kwamba ana shida, anashangaa nguvu za giza zimelipuka,
Amen. Amen.
anashangaa, ametoka pale, anasema mume wangu mimi sielewi. Namwambia hapana, kuna vifungo vingi vya siri, shetani huwa anajificha, anajificha.
Amen. Amen.
Kwa akikutana na mtu aliyetanuka kwenye ulimwengu wa roho, lazima vitu viachie.
Amen.
Lakini Mungu anatafuta mtu aliyejiandaa.
Hallelujah.
Maandalio ya moyo. Tuchague leo nani tutakayemtumikia. Tuchague leo watumishi kwamba je, tunaweza kuanza hii safari ya kumtafuta Mungu, kwamba ndani ya miaka 5 niwe mtu wa tofauti, ndani ya miaka 5 niwe nimefika hatua ambayo ninaweza kuona kwa macho yangu mtu ana shida gani, niwe na uwezo ambao ninaweza kutambua pepo kakaa ndani ya mtu, niwe na uwezo wa kutambua kuna kifungo cha mizimu ya mababu kwenye madhabahu za ukoo kinamfuatilia mtumishi wa Mungu, kimemfunga kwenye umaskini, anashindwa kufanya lolote, hawezi kununua kiwanja, hawezi kujenga nyumba, hawezi kulisha familia, hawezi kufanya chochote. Huyo si Mungu, si Mungu.
Hallelujah.
Mtafsiri Mungu kupitia andiko. Mungu wa namna gani?
Amen.
Mungu ni pendo.
Amen.
Mungu ni pendo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alinipenda Imani, hata akanifia gharama hiyo, akalipa uhai, akaniokoa. Kuna kitu special anataka kufanya kupitia wewe. Mpendwa, usijidharau kwa habari ya jana yako. Yamkini jana ulianguka dhambini, sahau hayo, tuanze na Mungu leo.
Amen.
Saa ya wokovu ni sasa, sio jana, sio kesho, ni sasa. Mwanadamu mmoja akiamua leo kuanza kufanya maandalizi na Roho Mtakatifu, kuna gharama kubwa mno. Maandalizi ya kwanza kukaa na Roho Mtakatifu, faida ataiona mbele.
Hallelujah. Amen. Amen.
Unaona ndani yako ni mchungaji, unaona ndani yako ni mwinjilisti, unaona kitu ndani yako. Hicho kitu hakiwezi kuwa cha maana kwenye ulimwengu kama hautafanya maandalizi.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu atusaidie. Watumishi tuamke, tuamke. Mambo ya Nyakati wa Pili, nitakusomea ili andiko. Mambo ya Nyakati wa Pili 27 mstari wa 6. Maandiko yanasema, basi Yothamu akawa na nguvu kwa kuwa Alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Maandiko ambayo tunayaishi, tunayafuata, tunayaamini yanatuambia hivi: basi Yothamu akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Basi Amina akawa na nguvu, basi Imani akawa na nguvu, basi Butusyo akawa na nguvu, basi Joshua akawa na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu alitangulia kuzitengeneza. Kwenye Kiingereza anasema aliziandaa njia zake, alijiandaa, sio atajiandaa. Nikiwa mchungaji ndo nitajiandaa, nikiwa mwinjilisti ndo nitajiandaa, nikiwa mwalimu ndo nitajiandaa, nikiwa mama mchungaji ndo nitajiandaa. Hapana, Yothamu akazitengeneza mapema mapema kabisa, akaanza kuzitengeneza njia zake mbele za Bwana, akawa na nguvu. Kwa nguvu baadaye, kwanza tufanye maandalizi. Kuna mambo ya kufanya hapa, tutayaangalia ya msingi kwenye kipindi cha maandalizi, nyakati za maandalizi, kwa sababu Mungu ameziandaa kwa kila mtu anayeokoka. Kaandaa kipindi ambacho mtu anapita maandalizi, kwa sababu Mungu anamuokoa mtu ili amtumie eneo fulani. Yoyote yule, yoyote aliyeokoka, ni mtoto ni mkubwa, Mungu anapomwokoa anamwanza kumpitisha kwenye vipindi tofauti ili baadaye amtumie katika utumishi wake. Kwa lazima aanze kumwandaa huyu mama, lazima aanze kumwandaa huyu dada, lazima aanze kumwandaa huyu baba, huyu kijana, huyu binti, aanze kumwandaa, kwa sababu kuna nguvu za giza,
Hallelujah.
kuna ulimwengu wa giza, usije ukasahau, ambao uko tayari kuua familia yako.
Ndio kabisa.
Mwakasege amesimama leo anahubiri, sio rahisi. Anafungua mapepo, yanalia, yanalia. Kile kisasi cha mapepo kama hukujiandaa kitaua mdogo wako, kitaua mtoto wako, kitafanya chochote kukulipiza, kwa sababu zimekaa kwenye maisha ya binti huyu. Wewe umekuja umewatoa, wanakuja na nguvu, wanakuja na ajali, wanakuja na mauti. Kwa ukiwa umekaa kizembe kizembe, utailisha kazi ya utumishi. Mwakasege anahubiri, anapata taarifa mtoto wake kafa. Kama angekuwa hajajiandaa, angefunga mkutano, angekuwa analia mkutanoni. Mtoto wa damu yake, sio wa binamu, sio wa mjomba, wa viuno vyake, kafa. Lakini mtumishi wa Mungu anaendelea na purpose ambayo Mungu kamwitia. Nimekuja hapa, kuna hatima za watu wengi kuzidi ya mtoto wangu. Kuna watu wanahitaji ukombozi, kuna watu wanahitaji msaada. Akadumu, akamaliza mkutano, ndio akaenda msibani. Inaonyesha kiasi gani huyu mtu alikuwa na maandalizi tangu zamani, amejengwa na Mungu, kwamba unapoingia kwenye utumishi kuna mashambulizi ya ulimwengu wa giza yanatafuta njia yoyote ya kushusha chini utumishi wa mtu.
Nyamaze kimya. Sawa.
Biashara inaanguka, umeingia kwenye utumishi, biashara inaanguka, mtoto anaumwa, mara kuna hili, mara kuna lile. Usipokuwa smart utanyosha mikono
Glory to God.
kwamba hii biashara imenishinda, hii kazi imenishinda.
Glory to God. Hallelujah.
Mungu atusaidie. Sasa sababu kuu ya Mungu kumpitisha mtu kwenye kipindi cha maandalizi, sababu kuu ni moja. Sababu kuu ni moja. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 8. Luka sura ya kwanza mstari wa 80, I mean. Mungu anasema hivi, na yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Luka 1 mstari wa 80 inasema hivi, na yule mtoto akakua, alipokuwa akaongezeka nguvu rohoni, alipoongezeka nguvu akatengwa, akakaa majangwani hata kusubiri ile siku ya kutokea kwa wana wa Israeli. Pointi kuu ni kwamba kwenye maisha ya kila Mkristo kuna siku ya kutokea.
Andika hivyo. Sababu kuu ya Mungu kukuandaa, kuna siku ya kutokea, the day of appearance. Kuna siku ya kutokea. Kuna siku Mungu atakutangaza kwa watu. Ipo hiyo siku. Haijalishi umejiandaa, haujajiandaa. Kama Mungu alikuwekea uwe mchungaji, unakwenda kuwa mchungaji, itafika hiyo siku. Umejiandaa, hujajiandaa, umekuwa mchungaji.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata siku ya kutokea kwake kwa wana wa Israeli, Mungu akajua ipo hiyo siku, ameiandaa kwenye ulimwengu wa roho. Imani siku moja atasimama kwenye madhabahu. Yeye fulani siku moja ataalikwa kwenye semina kubwa yenye watu wengi. Iko hiyo siku, kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako. Sasa kabla haijafika hiyo siku, Mungu anaandaa kipindi cha maandalizi cha kumjenga huyu mtu. Na wewe uwe sharti ujiandae, kwa sababu maandalio ni ya kwako. Kwa kabla haijafika hiyo siku, Mungu anataka uwe umejiandaa, kwa sababu iwe umejiandaa au haujajiandaa, hiyo siku itafika. Ni kiongozi wa vijana, mtumishi wa Mungu, imefika, umekuwa kiongozi wa kijana. Hukupanga, hukufanya nini, ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu aliiweka kwa sababu ya uzembe wako, ujinga wako, hukujiandaa, hukutambua kuna siku ya kutokea kwa wana wa Israeli. Mungu amekuweka sasa kwenye ofisi ya ualimu, kwenye ofisi ya unabii, kwenye ofisi ya viongozi wa baba. Umefika, haujajiandaa. Aibu ya namna gani? Aibu ya namna gani? Ni mwinjilisti. Kuna uinjilisti ndani yako. Umealikwa kwenye mkutano kwa sababu hiyo siku ipo. Mungu anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akajitenga, akakaa majangwani, kwenye baridi, kwenye jua kali, hakuna chakula, hakuna kivuli. Akakaa kwa ajili ya kujiandaa, akisubiri siku ya kutokea kwa wana wa Israeli. Akatokea siku hiyo. Na Yohana alipotokea, tunaona alikuwa ni mtu wa namna gani? Powerful, powerful, ana nguvu. Asingejiandaa angeshindwa kumtambua hata Kristo alivyokuwa anakuja kubatizwa, kwamba tazama Kristo kondoo wa Mungu ambaye amebeba dhambi za ulimwengu, naye anakuja, tazama.
Hallelujah. Amina.
Angeshindwa kama angekuwa hajajiandaa, angempita Yesu afu ajue amembatiza, ameondoka. Ndicho tunachofanya.
Glory.
Watoto wanazaliwa, watoto wanazaliwa, tunakuja tunawabariki, hatujui ni nani, kwa sababu palitokea na mtu ametumwa kutoka na Mungu kwa Mungu, jina lake aliitwa Yohana, naye alikuja kwa ajili ya shuhuda, ili aishuhudie ile nuru, ili watu wapate kuamini kwa yeye. Alikuja purpose, kwa makusudi, kazi yake ni kuishuhudia nuru, kushuhudia nuru, hicho tu, ashuhudie nuru, watu wapate kuamini. Mtoto huyo alikuja, amezaliwa na mama, lakini ametoka kwa Mungu, ametoka kwa Mungu. Kwa nisipojua ni nani, ni hasara.
Hallelujah.
Nitampeleka mtoto wangu akasomea udaktari, kumbe ni mtume na nabii wa Bwana.
Hallelujah.
Namsukuma kwenye udaktari, akawe ni wakili kama mimi, namsukuma asome sheria, kumbe ni mtume wa Bwana. Ameitwa kulijenga kanisa la Mungu kwa mafundisho kama mtume wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Maandalio, mtumishi wa Mungu, maandalio dada, andaa tumbo langu ile Bwana, tumbo langu huyu mtoto ni nani? Ni moja ya maandalio. Mtoto wangu ni nani? Mtoto wangu ni nani? Ukijua hivyo ndivyo utaingia kwenye andiko sasa. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Njia impasayo sio uokovu. Uokovu ni hatua ya kwanza ya kuingia kwenye njia impasayo. Uokovu ni kitu cha kwanza kuingia kwenye hiyo njia impasayo. Kuna njia ya Imani inayompasa, kuna njia ya Godfrey inayompasa, kuna njia ya Sefania inayompasa. Kwa usipojua njia inayompasa mtoto wako, utampeleka kwenye njia ya Godfrey. Akiwa mzee ataiacha, kwa sababu atakuta kuna ugumu. Umetamani mtoto awe mchungaji, anakuta kuna ugumu kwenye uchungaji, kwa sababu haikuwa njia impasayo. Atakapokuwa mzee ataiacha tu.
Hallelujah.
Nasikia utumishi kazi, hebu ngoja ni nani kidogo huko. Nafunga kanisa, naenda kufanya biashara. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu hafanyi kitu cha hasara.
Mungu hawezi kumtengeneza mtu kwenye tumbo la mama yake akamleta ulimwenguni awe anaendesha pikipiki tu, anaendesha bajaji tu, kwamba ndio hilo tu. Si kweli. Mungu hawezi kupoteza nguvu yake akamleta mtu akaenda kukaa Sido akawa anauza mitumba tu, mitumba tu, kwamba ndicho Mungu amemletea. Si kweli. Mungu hawezi akamleta mtoto akaenda kukaa shuleni, we akawa anafundisha shuleni, ni mwalimu. Si kweli. Akafanya kitu cha maana. Kuna kitu ndani ya kila mtu ulimwengu unakisubiri. Kuna kitu ndani yako mama, dada, kaka, baba, ulimwengu unasubiri. GVC wanasubiri hicho kitu, lakini umekaa nacho unauza mtumba, ndio unachuchumilia mtumba. Yani unaamini hata kuna ibada niende kuuza tu kwa sababu nitakula nini? Kwa jua kuna siku ya kutokea. Sikia nikwambie, nilipokuwa nimeokoka, nakumbuka nilikuwa na shauku ya Roho Mtakatifu kwanza, na rafiki yangu tukawa tunapambana, si tuhubiri, si tukawe wachungaji, si tukawe mitume. Hapana, kuna kitu kuhusu huyu Mungu. Mama zetu wanamtaja kanisani, watu wananena kwa lugha, wanaomba kwa lugha. Sisi kuna nini shida? Tunataka kujaa Roho Mtakatifu, ni kuomba, kulia. Tukakaa mchana nyumbani pale kwa mzee kitandani, tukaimba nyimbo. Kuna CD fulani mzee Mkando wa Zamule, safari yao wana hizi, tuliimba na wingi, tukiimba tunaanza kulia, yani tunahisi tunaenda mbinguni kesho, kesho mbinguni. Yani sisi hatuna, yani hiyo shule ni ziada, yani huyu Yesu huyu. Unakuwa sema mwanangu, twende kanisani. Tunatoka saa 9 mchana au saa 8 tunakwenda kanisani, tunachukua ufunguo kwa singogo, tunafungua, tunafunga milango, sogeza viti, sogeza viti, anza kulia, Bwana tujaze roho, Bwana tujaze roho, Bwana tujaze roho, Bwana tujaze roho. Tunalia, tunalia, tunaomba, tunamtaka Mungu. Mungu anaangalia kwa sababu kuna kitu ameweka ndani ya kila mtu. Sikia nikwambie, ikafika siku ya kutokea, siku ambayo Mungu anasema kwenye utumishi wa kila mtu utatokea. Sasa ni kiongozi. Ulimwengu wa giza unasema karibu, karibu sana, karibu, karibu ndugu yetu, karibu sana kwenye utumishi, ndio siku yako leo, karibu. Shetani anasema karibu na familia yako, karibu na utumishi wako, karibu. Sikia nikwambie, Musa kama asingejiandaa, Farao, si unakumbuka? Kaambia acha kucheza mchezo wa kitoto, unageuza fimbo na huo mchezo wa kitoto sana huo. Naweza kufanya kama hivi. Ndio ulimwengu wa giza ulivyo, unavyokuja, acha mambo ya kitoto. Lakini mtu aliyejiandaa amekaa jangwani, nyuma ya mlima, nimekutana na Mungu aisee. Msinibabaishe ulimwengu wa giza. Nimekutana na Mungu, nimejiandaa. Farao, nimejiandaa. Hili ni la kwanza, kuna la pili, kuna la tatu usipokaa sawa, kuna mpaka 10. Nitagusa mpaka kwenye moyo wako shetani, mpaka usikie maumivu. Wazazi wako wa kwanza wote watakugusa panapokuuma shetani. Huo ujasiri unatoka kwenye maandalizi ya mtu, maandalizi ya mtumishi wa Mungu. Nimeokoka, Roho Mtakatifu ananisukuma kujifunza maneno ya Mungu, kujifunza maandiko, na kadaftari naandika, namsikiliza mtumishi wa Mungu, ni marehemu saizi, anafundisha, namsikiliza kwenye karedio. Nimeenda advance, shetani anajua tu wewe kesho yako nikikuacha tu unaendaenda tu, wewe utanisumbua. Nenda advance, unaabudu pale, unaungaunga, mara umetoka kasveta, umeanza ujanja ujanja, makundi pwani kule, unaanza kuishi maisha unayojua wewe. Ndio maana hata we dada unajua kuna kipindi ukiwa fire, kuna mwanaume anatokea. Shetani anajua, najua namna ya kukutoa kwa Mungu wako, moyo wako kuutoa kwa Mungu, kwa sababu ukiwa single ni kipindi kizuri, hakuna mfano. Kipindi hauna mchumba, hauwazi kuoa, hauwazi kuolewa, ni kipindi cha wewe na Roho Mtakatifu kama mpenzi.
Hallelujah. Hallelujah.
Tumia huo muda, ndio kipindi cha maandalizi. Usisikitike fulani anapata mchumba, anaolewa, anaenda, mwache aende. Hujui darasa lako ni lipi.
Hallelujah.
Kila mtu ana darasa lake. Kwa mwenzako anapoolewa, anapooa, mwache aende, darasa lake linaenda. Wewe baki na Mungu, endelea kulia. Usiombe mme, ni kosa kuomba mme, ni ngumu kidogo. Ni kosa kuomba mme, ni kosa kuomba mke. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote. Kwa Mungu mke ni ziada, mme ni ziada. Nitakupa mme anayekufaa. Cha msingi, kaa kwenye mfumo ambaye nimekuandalia. Kaa kwa Yesu, kaa kwa Yesu, tumika kwa Yesu, lia kwa Yesu, mtumikie Mungu, sio ili upate mme, ni ziada hiyo. Unapokuwa single, furahi kwa Bwana. Huu ndio wakati wangu, wakati wangu wa kumtumikia Bwana, wa kuzama na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna kipindi utaolewa, utakuwa na watoto watatu wanakushika nguo nyuma, unaenda chumbani, mama mama mama, huwezi kuomba. Kwa wakati huu uko mwenyewe rikasiapatakata dekeshtereko basanda ikarista mushata, unaomba unaomba, una deposit maombi kwa ajili ya kesho.
Hallelujah. Kwa ajili ya kesho. Amen.
Deposit, deposit. Niko single Mungu, niko single, sina mke, sina mme. Deposit maombi, deposit maombi. Unanena kwa lugha, hujui unaomba nini, kumbe unasema Mungu, mtoto atakayeingia kwenye tumbo hili akawe nabii wako, ataishi kwa ajili yako. Wewe unaomba, hujui unaomba nini, unanena tu kwa lugha. Malaika wanaachiliwa, malaika wanaachiliwa, wanakwenda Mwanza kusema na kijana, wanamwandaa, atahamia chuo Mbeya, atakuja, ataenda chuo cha Sauti, watakutana, utaolewa. Lakini kwai kuomba mme, wai kuomba mke. Be smart, be smart. Nakwambia kila hatua unayofikia, jua Mungu ananiandaa. Nilipopita form 6 kizembezembe, Roho Mtakatifu ananiangalia. Nikaenda chuo Kaspeta siku ya kwanza, Kaspeta siku ya pili, nimehubiri mimi kupitia mpaka katuni. Mimi ni mchoraji. Kwa nilivyofika chuo kikuu Mlimani, nikatafuta kitu. Mungu, mimi sijawahi kuhubiri, sijui hayo masuala ya kuhubiri. Aise, ninaweza kufanya kitu kupitia uchoraji. Nikaanza kuandaa katuni, katuni ya Yona, ile story ya Yona. Naandaa, nachora, naandika na jumbe za Mungu, na zifotokopi nyingi nabandika kwenye mbao za chuo kizima. Kwa watu walikuwa wanajaa pale, wanasoma ile story. Wengine wanipigia simu, aisee, ubarikiwe. Wengine wanasema unamdhihaki Mungu, unahubiri kwa katuni, si mambo gani? Ila naona kuna kitu ndani, kuna kitu ndani. Lakini usipofahamu kipindi cha maandalizi, nakumbuka ni Mungu akawa ananiita. Cha ajabu, shetani naye ulimwengu wa giza unajipanga kukutoa ili uvuke kipindi cha maandalizi. Akatokea dada ni Mmarawi anaitwa Anifa. Basi akanipenda, yani nikaona sasa, yani unajiona wewe mzuri wakati sio mzuri. Shetani tu anajua, najua namna ya kukutoa huko. Kwa unabaki kwenye simu, mpenzi wangu mzima, umelalaje? Sikia nikwambie, ni vigumu kupata mtumishi wa Mungu anayekwambia ukweli. Nakwambia ukweli ili ujifunze, kwa sababu mtu anaweza kujua imani amepita tu, ni mtakatifu mpaka. Hapana, hapana, si kweli. Kuna wakati sema maisha yako mtu ajifunze. Sema ukweli, nilianguka hapa, nilishindwaga hapa, usipite hapo. Vijana mjue usipite hapo. Dada ujue usipite hapo. Kuna wakati wa mahusiano, kuna wakati si wa mahusiano. Tulia na Bwana, tulia na Bwana, tulia na Bwana mpendwa, tulia. Sikia nikwambie, kati ya kitu ambacho utakuja kukijutia ni siku umefika mbele na unajua nyakati zile pale nilikuwa napishana na Roho Mtakatifu, pale alikuwa ananiandaa hivi, nikapishana naye, nikapishana naye, saa hizi ni mhubiri, niko madhabahuni, niko hapa, sina cha kufanya, sina cha kufanya mpendwa, sina cha kufanya zaidi ya kukupa maneno ninayokupa, sina kingine mpendwa. Ni aibu. Sikia nikwambie, nimetoka chuo, nimerudi, uamsho ukaja kanisani kwenye mkutano Rwanda, Roho Mtakatifu akamtumia Omega nakumbuka akatoa unabii sana, vijana vijana vijana, tukakaa tukalia sana siku hiyo, tukajipanga mkakati, tunataka kwenda na Roho Mtakatifu. Tukarudi airport fire by fire, inyeshe mvua, tukawa fire, tunawasha moto. Tukitoka ibadani jioni, tuna ibada nyingine ya kwetu, tunaingia tunafanya ibada, tunaenda kuona wagonjwa, tunasafisha vyoo. Yaani kanisa likaanza kushangaa, kuna nini watoto hao?
Hallelujah.
Kikundi kikaa kinakuwa kinakuwa, Roho Mtakatifu amejaa. Mama Kayuni yule tumeenda tumemwombea, tumbo limejaa, tukaomba tukaomba tukaomba, tunamwamini Mungu, tumeshika sukari, tunakwenda tunaomba tunaomba, wadogo. Shetani shetani na shetani hatumii mtu wa nje, mtu wa ndani, mtu wa ndani. Hata mzee wa kanisa anamtumia mtu yoyote. Sikia nikwambie, shetani atamtumia hata kiongozi wake unayemwamini, yule unayemwamini, kukupiga uanguke chini, kwa sababu anajua haya maombi ni hatari, hawa vijana ni hatari, mabinti hawaangalii uzinzi tena, vijana hawaangalii vitu gani, ni Yesu, Yesu mbele. Tuliotoka kwenye kikundi kile, asilimia kubwa ni watumishi wa Mungu, kina Omega, kina Geoffrey Mwariba, nani tunamuita huyu? Sio Yona, Yona mkubwa, tulikuwa wadogo wadogo. Kuna mdogo wake yuko da, nani anaitwa Baraka. Baraka ni mtumishi mzuri sana, ndio tulikuwepo kipindi hicho, tuko fire. Wazee wa kanisa sio walitoka wapi? Wakaenda kusemelea kwa mchungaji, hawa wanakusudia kuanzisha kanisa kao, hawa wanajitenga, hawa kile, hawa hiki, kikundi cha. Ikafika siku nimetoka asubuhi kwenye maombi, sikia Roho Mtakatifu alivyo. Mama Imani anaamka asubuhi, ananiamsha kwenye maombi ya alfajiri. Tunakutana na Mama Nyonyoma, Mama Mwananiu, Mama Mwasambalila, Mama Angu anasantaja. Tunatoka kule chini tunapandisha kuja kuomba saa 11. Ujioni kuwa mtumishi, unaona hatari hiyo, huoni mbele ndo hatari, kwamba kuna kitu mbele Mungu ameniandalia. Tunakwenda tunaomba asubuhi, tunarudi. Tunakwenda tunaomba asubuhi, tunarudi. Siku moja natoka kwenye maombi, nimeomba, natoka tu mlangoni, mchungaji Mwarukasa huyo hapa akaniambia, mwanangu njoo. Alikuwa ananipenda sana sana kiasi kwamba alikuwa akiniita tu hivi, mimi najua tu hapa mchungaji ananiita niwekee mikono nipokee Roho Mtakatifu, kwa sababu ndio ombi ninaloliomba, yani nijae Roho wa Mungu. Kwa lile ombi langu ni Mungu atakayemsemesha mchungaji, ndio maana ameniita. Ananiita atanipa zawadi siku nyingine. Siku hiyo ameniita, ananiambia Mungu ananiambia semina hii ya Pasaka utasimama wewe. Nilinyong'onyea, nilinyong'onyea, nilinyong'onyea. Mpendwa, siku ya kutokea kwa wana wa Israeli ikifika, hujajiandaa, ni aibu, ni aibu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ufalme wa Mungu, anasema Paulo, ufalme wa Mungu si katika kusema tu, si katika neno, bali ni katika nguvu na udhihirisho.
Hallelujah.
Unaweza ukawa na ujumbe kama nilionao, unaweza ukawa na fundisho kama nililonalo, lakini kuna sehemu inashindwa kutokea kuonesha hizo nguvu.
Amina.
Mungu unapomsema watu wanasikiliza. Nakumbuka nimehubiri ile semina ikawa na nguvu na mafuta ya Roho Mtakatifu. Oh, shetani anasema Imani, hujajiandaa, subiri tunakutana, subiri tunakutana, ukitoka hapo tutakutana. Nimehubiri siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kwa sababu nilikuwa nakaa nyumbani. Nikamwambia mchungaji, siwezi kukaa mbele wala siwezi kukaa kwako, kwa sababu kusema njoo ukae kwangu, na nguo sina kipindi hicho, nina koti mbili sijui na visuruali. Anasema au nikushonee na suti. Nikasema mchungaji, suti mimi siwezi kuvaa, yaani vitu ni vya kawaida, yaani siwezi kuvaa. Lakini natoka nyumbani siku moja asubuhi alfajiri, nimehubiri, watu wamebarikiwa, wamepokea neno la Mungu.
Amina.
Anakuja mama mmoja, ni mdhaifu, anaumwa. Unaona, usipojiandaa ni aibu, ni aibu mpendwa. Achana msemo kwamba mimi nitaomba tu, lingine ni la Mungu. Aponyaye ni Mungu, ni sawa, lakini Mungu anakutumia wewe. Umejiandaaje? Umejiandaaje mpendwa?
Tunasingiziaga nitaomba, nikiomba tu nimeamini, amini utapona, nenda. Maandalizi, maandalizi mpendwa. Amekuja yule mama ana imani ndani yake. Nikaamka nikaenda sebleni, akaniambia shida yake. Unaona, mpaka unasema Mungu aniambia mimi waje, yani si ndio mtumishi wa semina? Ndio umetuhubiria habari za kuwa na imani kwamba tusiangamie kama ulimwengu unavyoangamia. Kama nina kansa, ulimwengu una kansa, kataa hiyo kansa. Umemhubiria, imani imejengeka. Amekuja sasa, amekuja sasa. Nikikumbuka naliaga, nikikumbuka nalia, nalia.
Amina. Amina.
Hata nikikumbuka leo nalia tena.
Amen.
Kuna matukio yamenitokea nalia ya kitumishi na sikuweza kusaidia chochote.
Amen.
Na mama akaamini, nikamwombea, lakini kiukweli ndani yangu hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu.
Hallelujah.
Kiwete akaangalia, akatazama, akitaraji kupata kitu kwao, sio kwa Mungu, kwao.
Hallelujah.
Sio muangalie kwao, nataraji kwenu.
Hallelujah. Yes.
Na tukupacho ndio hichi tulicho nacho.
Ndio.
Kama hauna, unajua hauna mpendwa. Hakuna kukisia kisia, kama hakipo, hakipo. Nakwambia ukweli ili ujue namna kwenda kujiandaa mpendwa. Kama karama ya uponyaji haipo, haipo mpendwa. Kama karama ya miujiza haipo ndani yako, haipo mpendwa. Kajiandae.
Hallelujah.
Full stop. Hamna kwa Mungu hakuna biashara ya mkato mkato. Tutaonekana ni wauni wote wote. Na manabii mnao wasema wa uongo wote tutaonekana ni wauni. Sasa kama unajua kuna manabii wa uongo, anza wewe kutaka kuwa nabii wa kweli. Mungu, kuna watumishi wa uongo, na anza safari ya kuwa mtumishi wa kweli.
Hallelujah. Hallelujah.
Alitoka yule mama na alikufa. Na alikufa. Nikikaa nikikumbuka nalia. Nilimdanganya Mungu, nilimdanganya huyo mtumishi, kwa sababu nilikuwa sijajiandaa. Na siku ya kutokea imekuja, niwaambie watu habari za Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Unaposema hivi, uwe na uhakika hicho kitu unaweza kukifanya. Usiongee mdomoni. Ufalme wa Mungu si katika neno. Wapendwa, maandalizi. Nimetoka kwenye semina. Shetani wapendwa, jiandae mpendwa. Mpendwa, jiandae na utumishi. Yaani tunapoingia kwa Yesu tukubali kabisa.
Hallelujah. Hallelujah.
Tukubali wapendwa, kwa sababu ukiingia kipande kipande, shetani anakuja tena, atakutoa kwa huyo Yesu, atakutoa. Nakumbuka nimetoka kufanya semina, shetani anajua tu wewe udhaifu wako ni mahusiano, kukutoa focus yote kwa Mungu na kuletea mchumba. Si unawaza maisha, umemaliza chuo, unawaza kuoa, unawaza kuwa na maisha yako, na kuletea mchumba. Sio Mungu kamleta, na kuletea mimi shetani, kwa sababu naona kitu gani kitakutoa kwenye focus. Kwa sababu ulikuwa unakaa chumbani mwenyewe, uko na kompyuta, unasikiliza mahubiri, unamsikiliza Mungu, unaomba Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, unalia ndani mle, unatoka unalala, hamna mtu wa kumpigia simu mpaka saa 6. Sasa shetani anakuletea mpenzi,
Hallelujah.
anakuletea mpenzi, toka kwenye njia kabisa. Ni mtumishi wa Mungu. Nakumbuka nimetoka kwenye semina, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, kamwezi ka kwanza, kamwezi ka pili, kamwezi ka tatu. Mtu anakuja kwenye mahusiano, si kwamba ana nia mbaya, yeye anaweza asijijue, ana nia nzuri tu, ili awe mke wako, ili awe mme wako, hana nia mbaya. Lakini shetani anataka kutoa mtazamo wako ulioweka kwa Mungu na focus ulioweka kwa Mungu kwa kipindi kirefu, abomoe yale mahusiano. Si kwa kuzini, simu za mpaka saa 6, simu za mpaka asubuhi. Na vijana siku hizi wanasema kukisi sio dhambi, njoo ni kukisi tu, ni kukisi hapa sio dhambi. Mpendwa, utaanguka, utaanguka. Kaa na Mungu, kaa na Mungu, tukae na Mungu.
Tukae na Mungu, tukae na Mungu. Kijana, kama umechagua kuwa mtumishi madhabahuni, kaa na Mungu. Mke baadaye, mme baadaye, kaa na Mungu. Huyu Mungu atakushangaza mbele ukikaa naye, atakuinua utaamini.
Hallelujah.
Atakupa mke, atakupa mme, hutaamini. Atakupa mtoto, hutaamini.
Hallelujah.
Ila shetani anapokuja, kuwa smart. Mahusiano haya ni ya Mungu au sio ya Mungu? Biashara hii ya kwenda kusafiri, atakupa hata visa ya kwenda Ulaya, atakupa hata biashara ya kutoka kanisani, uwe bize tu, ili tu kuvunja ule uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Kipindi cha maandalizi kipite. Yesu atusaidie sana. Naongea mengi na muda unakwenda sana. Mungu atusaidie wapendwa.
Hallelujah.
Tuanze kujiandaa. Nataka nikwambie vitu vichache kwa haraka vya kufanya kipindi cha maandalizi. Kipindi cha maandalizi, kipindi cha kwanza, kitu cha kwanza cha muhimu cha kukizingatia ni kipindi cha kumjua, au ni kipindi cha ugunduzi, kipindi cha kugundua, kipindi cha kutambua. Kipindi cha maandalizi ni kipindi cha kugundua na kutambua. Moja, kumtambua Mungu, kumgundua Mungu, kumjua Mungu. Kwenye kipindi cha maandalizi, Mungu anapokuingiza kwenye kipindi hicho, umeokoka jana, umeokoka juzi, uliokoka zamani, anza na mtiririko huo, na anza hatua ya kwanza, ni mjue Mungu. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na mwana wako wa pekee uliyemtuma. Uzima wa milele. Kwa ni muhimu mtu anapoanza utumishi akutane na Mungu kwanza, akutane na Roho Mtakatifu kwanza, awekeze kujua Mungu ni nani. Kama Musa asingekutana na Mungu kwenye mlima, ingekuwa ni ngumu mno kumaliza kazi ile ngumu ya kuwatoa wale watu Misri. Amekutana na Mungu, anamuuliza maswali. Wewe ni nani? Nikienda kule kuhubiri, nikienda kuimba GVC, watauliza nani amekutuma? Unahubiri hubiri, nani amekutuma? Ulimwengu wa giza, ndivyo unavyouliza unapotokea tu kuhubiri, ulimwengu wa giza, nani amekutuma? Kwa sababu Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe nani amekutuma? Ni nani?
Ndio.
Wewe ni nani?
Ndio.
Kwa lazima uwe na majibu ya kutosha.
Hallelujah.
Kwa ni Musa anajifanya mjinga, anamuuliza Mungu maswali, kwa sababu najua ugumu wa mioyo ya watu.
Ndio.
Hawawezi kuniamini. Napoambia Yesu anaponya, hawataniamini.
Ndio.
Naomba uweke kitu juu yangu. Nikisema anaponya, wagonjwa piteni mbele. Nikisema anainua, piteni mbele ambao mmeshindwa na maisha, Yesu atawabadilisha. Tunaomba leo, miezi mitatu baadaye vitu vinaanza kubadilika. Nani amekutuma? Wakikuuliza waambie niko ambaye niko amenituma. Hiyo ndo nguvu ya kuanza utumishi sasa, kwa sababu kuna mtu amenituma.
Amen.
Hata mchawi akija na nguvu za giza zikija, kuna mtu amekutuma. Usijipeleke. Sikia nikwambie, watumishi wa Mungu, sisi
Hallelujah.
kuna watumishi leo wameenda kufungua huduma, utumishi. Mtumishi huyu amefungua huduma, ndo huyo huyo alikuwa anampiga mchungaji jana. Jana alikuwa anampiga mchungaji, anampiga mtumishi wa Mungu, anamkanyaga kanyaga, alafu kesho anaenda naye anafungua huduma, anakuwa mchungaji. Biashara hiyo ya ulimwengu wa roho. Fikiria, atafanikiwa? Hawezi, hawezi. Kwa mtu anajua kanuni za ulimwengu wa roho, impossible, haiwezekani.
Amen. Amen. Amen.
Tuwe makini ambacho unakijenga leo. Kuwa makini, usimtukane kiongozi wako wa idara, mchungaji wako, mwenyekiti wako, katibu wako.
Waache wafanye kazi ya Mungu, kwa sababu utakapoanza kuingia pale hovyo, kesho usijue wewe ndio mtumishi, litakuja anguko kuu mno, utashindwa.
Amen. Amina. Amina.
Kwa lazima hatua ya kwenye maandalizi ya kwanza mtu akutane na Mungu. Hata unayeokoka jana, usianze kuokoka na kuomba Mungu nifanikishe, Mungu unipe utajiri, au ni maombi batili.
Hallelujah. Hallelujah.
Chochote ambacho hakijajengwa juu ya msingi wa Mungu kitaanguka. Utajiri wowote ambao unaomba Mungu nifanikishe maisha kabla ya kumjua Mungu kitakudondosha.
Amen. Amen.
Kwa jukumu la kwanza ni kumjua Mungu, wakujue we Mungu wa kweli na wa pekee na mwana wako Kristo Yesu uliyemtuma, wakujue. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Hapo mwanzo wa uchungaji kulikuwepo na Mungu kwanza. Hapo mwanzo wa uimbaji kulikuwepo na Mungu kwanza. Hapo mwanzo wa biashara kulikuwepo na Mungu kwanza. Hapo mwanzo wa kwaya, Mungu kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Unaona, hizo ni statement za neno la Mungu. Kila mwanzo wa kitu, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Asante Yesu.
Inaandika Yohana, hiyo ndoa unaoitamani pasipo kumjua Mungu haiwezi kufanikiwa. Au watoto unaowatamani pasipo msingi wa kumjua Mungu watakushinda na utashindwa cha kufanya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kutafuta kumjua Mungu. Jenga shauku, jenga shauku. Nataka nikujue, nataka nikujue. Anza kuomba, anza kufunga, anza kusoma neno, anza kusikiliza mahubiri ya watumishi mbalimbali. Njoo ibadani, sikiliza, sikiliza, anza kwenda kukutana na Mungu. Yesu atusaidie. Kitu cha pili kwenye eneo hilo, jigundue wewe ni nani. Jigundue wewe ni nani. Mungu amekuumba mpendwa, Mungu amekuleta kwenye ufalme wake. Umezaliwa na mwanamke, umekuja duniani, kuna kitu ndani yako, kipo kitu ndani yako dada, kipo kitu ndani yako.
Kabisa.
Usijidharau na maisha ya kale. Ya kale yamepita, tazama leo yanakuwa mapya. Tunaanza leo. Kuna kitu ndani yangu ambacho ninaweza kubariki kanisa la Mungu. Mimi ni mwalimu, naweza kufundisha maneno ya Mungu. Ngoja nianze kujijenga, nimeshajijua.
Ndio.
Nimeshajua kitu ndani yangu. Mimi nikiota ndoto, ndoto yoyote inatokea. Ni nini hichi Mungu?
Ndio.
Nikiota tu lazima kitokee. Ndio kitu Mungu amekupa. Mimi nikikaa kanisani, tukianza kupanga mipango ya kanisa, napangilia, najua kupangilia vitu. Kwa ngoja nisaidie katika ufalme wa Mungu, kwa sababu ndio kitu kipo ndani yangu. Wewe ndio Yusufu ambaye ukiota ndoto unaweza kuitimiza. Mwingine anaweza kutafsiri ndoto za watu. Jua kabisa hichi ndio kitu ambacho nitabariki kanisa la Mungu. Mtu yote akiwa na ndoto nitamwambia Yesu anamaanisha hivi, Yesu anaongea hivi, kwa sababu ndoto hiyo ndio itakutangaza siku moja. Kipawa hicho ndicho kitakutangaza. Yusufu angepuuza kutafsiri ndoto, asingetokea kwa Farao. Kilichomkalisha Yusufu kwenye kiti cha enzi cha Misri ni kutafsiri ndoto, si kingine.
Hallelujah. Hallelujah. Kabisa.
Kwa usidharau ulicho nacho. Ule uimbaji wa praise usidharau. Jua wewe ni nani pendwa. Ndio maana mtumishi hapa kana naongea, baba, jamani, umekaa kanisani, tumeweka na fomu angalau tukusaidie, sema una huduma gani, angalau upate muda wa kukaa na kutafakari mimi ni nani. Lakini bado unajaza fomu, naangalia hapa huduma, mwimbaji, unarudisha fomu. Kumbe hiyo fomu itakuhukumu siku moja, kwa sababu uliulizwa huduma yako ni nini. Kama nafasi ya kukaa na kuanza kujitafakari, I say ninaweza kupamba. Yaani nikikaa hivi nikiangalia kwenye madhabahu naweza kusema kiti hichi kikae hapa, hichi kikae hapa, hizi pazia zikae hivi, taa zikae hivi. Kwa unaomba mchungaji, nilikuwa na maono kanisa ikae hivi, hicho hicho tu. Mungu siku moja atakutangaza sehemu umeinuka. Kuwa makini na kitu ambacho unakidharau. Mama mjane wa nchi ya kule Ni Elisha ameenda akalia njaa, akalia njaa yule mama akasema, nisaidie, na mme wangu alikufa na madeni, ameacha watoto, na mdeni amekuja anadai ili awachukue watoto wakawe watumwa wake. Elisha akasema, unataka nikufanyie nini? Anasema, nisaidie. Swali la Elisha, una nini nyumbani mwako?
Glory to God.
Ndio Mungu anauliza, una nini mkononi mwako Musa? Una kitu gani ndani yako? Una kitu gani kwenye nyumba yako ndani yako? Nyumba ni mwili wako. Una nini ndani yako? Angalia. Sina kitu bwana wangu, nina chupa ya mafuta tu na unga kidogo. Mbona? Ndio majibu yetu wote. Mungu, sina kitu, naweza tu kutunga nyimbo. Kuwa makini unaposema sina kitu, hicho kitu ndicho Mungu ameweka ndani. Hicho kitu unachoona kidogo. Kuna mtu uzuri wako tu ni baraka. Mungu kaniumba mzuri na shepu nzuri. Mtu mwingine akiona umeokoka tu, ukimshuhudia au mtu tu, huyu dada ana shepu hivi mzuri, mweupe, ameokoka. Mimi mbona niko tu. Aisee, ngoja niokoke bwana. Naokoka. Aisee, huyu kaka msafi, msafi, ana degree, amesoma, ameokoka. Kumbe kusoma kule, mtu anapokutazama kile kitu, kuna mtu umewekea ndani yako. We ukishuhudia mtu anaokoka. Mchungaji hata ashuhudie vipi, mtu haokoki. Kitu ameweka ndani Mungu. Ukishuhudia una ile njaa mtu aokoke. Yaani utakayemwona hata njiani ni kumshuhudia tu, kwenye gari ni kushuhudia tu. Sio kila mtu anacho hicho mpendwa, sio kila mtu. Imani ana mimi kushuhudia mvivu, yaani itokee tu Roho Bwana amenisukuma ndio namshuhudia mtu, anakuwa mzito mzito. Lakini kuna mtu hata kwenye gari, haleluya haleluya, jamani tutulie sasa, nina neno kwenye gari, anaanza kuhubiri. Anayetaka kumpokea Yesu, watu wananyosha. Mchungaji amepewa kuchunga kanisa na yeye ana vya kwake. Kwa nini usianze kujua hicho kitu kina maana?
Hallelujah. Amen.
Usidharau fimbo ya mkononi mwako, kwa sababu ndio siku itakuvusha kwenye bahari ya Shamu. Oh Musa, Musa, usidharau hiyo fimbo ukasema nina fimbo tu Mungu. Hiyo fimbo ina maana mkononi kwako. Siku moja ndio utavuka bahari ya Shamu.
Asante Yesu.
Hicho kipawa cha kutype ndani ya siku mbili, mtu nampa kazi ametype amemaliza. Kuna siku atatafutwa mtu kama wewe.
Hallelujah. Asante Yesu.
Sauti yako, chukua nafasi nyumbani mwa Mungu. Mdogo wangu, chukua nafasi kwenye hicho kibodi, piga kweli, kwa sababu ndicho Mungu ameweka kwako. Fanya kwa moyo, jua hichi kitu kipo ndani yangu, hichi kina maana kwa Mungu.
Amen. Amen.
Hii dramu ina maana kwa Mungu. Sisi wapendwa ni wajinga, tunadharau.
Amina. Kweli. Kweli.
Kuwa makini, usiseme nina chupa tu. Hiyo hiyo ilete uone maajabu yake, ilete uone maajabu yake, ilete uone maajabu yake.
Asante Yesu.
Aisee, mimi nina uwezo wa kukaa nikapangilia, nikaalika watumishi wazuri wakaja kuhudumia kanisa, nikaongea na mchungaji, tukafanya kitu special. Kumbe wewe ni msaada kwa kanisa, kanisa liende mbele.
Hallelujah. Hallelujah.
Anza kutumia kilicho ndani yako, jigundue mimi ni nani. Ukijua eneo lako utakaa kwa nguvu zote. Sikia nikwambie, yani nikikwambia mambo ambayo Mungu kaniambia mimi ni nani, utashangaa.
Amen. Amen. Amen.
Yani utashangaa.
Amen. Hallelujah.
Yani tuanze kupambana watumishi kufikia kile ambacho Mungu amekwambia.
Glory to God.
Naongea hivi, Roho Mtakatifu anapita saizi kwenye akili yako, anakumbusha ndoto uliyoota, anakumbusha ile ndoto uliyoota, anakukumbusha sasa kwamba niliota siku moja nimekaa kwenye mkutano mkubwa na watu wako wengi.
Hallelujah.
Unasema niliota siku moja nimesimama kanisani naombea watu wanaanguka mapepo. Mungu anaweza kukumbusha kile kitu alichosema nawe.
Asante Yesu.
Anza kurudi leo, tukae chini tukumbuke Roho Mtakatifu hakuna mtu ambaye hajamwambia ana nini ndani yake. Musa, una nini mkononi mwako?
Asante Yesu.
Mama, una nini nyumbani mwako? Kijana, una nini mkononi kwako? Aise, naweza kufanya usafi kanisani tena kwa moyo.
Nikapangilia sitaki kuna nini buibui, nikaona sitamani hicho kitu Mungu anataka ukifanye.
Hallelujah.
Usikae kanisani kama mtu usiye na kazi. Biblia inasema hivi, pasipo maono watu huacha kujizuia.
Hallelujah.
Pasipo kujijua wewe ni nani, watu huacha kujizuia. Utakapojua leo mimi ni mchungaji, utaacha huo uzinzi.
Amen.
Utakapojua leo mimi ni mke wa mchungaji, wa mtumishi wa Mungu, utaacha kupiga piga simu kwa wanaume kujipendekeza, utakaa na Roho Mtakatifu.
Amen. Utatulia.
Utakapojua leo mimi nina zaburi za Daudi ndani yangu, nikikaa nikiimba ise mafuta lazima yashuke ya Roho Mtakatifu, utaacha huo upuuzi unaofanya.
Hallelujah. Hallelujah.
Usipojua ni nani, mwanaume yoyote atakuchukua. Utakisikisi na wasichana, mpenzi mpenzi, utakisi kwa sababu ujue ni mchungaji. Utamtongoza yoyote, usijue siku moja utakaa kwenye jukwaa la mwinjilisti, alafu uliyemtongoza tongoza anakusikiliza, anacheka sana. Ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo. Kwa unapojua mimi ni nani, ndio kitu ambacho mimi kinanizuiaga wakati mwingine. Sikia nikwambie mpendwa, usije ukajidanganya kwamba nikioa tamaa ya mwili itaniacha. Waulize wazazi,
Hallelujah. Haikuachi.
niulize hata mimi nilioa.
Haikuachi.
Binti, usifikiri nikiolewa ndio tamaa itaniacha. Umjui shetani, hujaujua mwili. Mwili hushindana na roho kama, yani milele yote mpaka unakufa, uko na wewe.
Hallelujah.
Umeoa, uko na wewe.
Amen. Amen.
Usimcheke mtu, sikia mpendwa, nimeoa, ninakwambia ninachokipitia, nakijua.
Hallelujah.
Nilikuwa na akili hiyo hiyo, nikioa tamaa ya mwili, nishamshinda shetani. Yaani kwenye swala la uzinzi nishamshinda. Subutu, subutu, kaa na Roho Mtakatifu. Tunashinda dhambi kwa Roho wa Bwana. Ndio maana kuna watu wameoa wanatoka nje ya ndoa, wameolewa wanatoka nje ya ndoa. Kaa na Roho Mtakatifu, kaa na Roho wa Mungu.
God. Huyo ndiye.
Utaolewa, utaoa, utayakuta. Tusijidanganye. Waulize waliooa, wanaujua ukweli ninaoongea.
Amen. Kabisa.
Walioolewa wanaujua ukweli ninaoongea. Kuoa tuoe ili tushinde dhambi. Tunaoa, tunaolewa kwa makusudi ya Mungu, ni kwa ajili ya ufalme, ufalme wa Mungu. Kukaa na Roho Mtakatifu, anza kupata maono yatakusaidia kwamba kesho nimeona kwenye ndoto, nimeona nimekaa kwenye jukwaa kubwa na hubiria watu, nimeona kabisa. Kwa ukijua hivyo, jua nitakayemtongoza ovyo ovyo siku moja atakuwa mshirika wangu, alafu mimi ndio mchungaji, ila nimetongoza washirika watano humu ndani. Niliwahi kuwatongoza yani enzi hizo na nikatembea nao. Tunaona tunavyojidanganya, tunaona mitego ya shetani ni kuharibu kesho yako, sio leo, kesho yako, na kuharibia kesho, sio saizi, kesho. Chafua ushuhuda, chafua ushuhuda, chafua ili kesho ushindwe kusimama hapa. Umesikia mdogo wangu, ushindwe kupiga kibodi. Chafua, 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 unashindwa kufanya chochote.
Hallelujah.
Kesho sasa umekuwa mtumishi, unashindwa kufanya chochote, hauna hiyo nguvu, kwa sababu tayari kwenye kipindi cha maandalizi ulishindwa kujitambua, mimi ni nani, mimi ni nani, mimi ni nani.
Yes. Yes.
Nakumbuka ndoto ile, nakumbuka. Ndio maana mtu anaimba leo praise, kesho anaacha. Ni ishara, ishara, hujui wewe ni nani. Leo unaimba kwaya, unaacha, ni ishara, hujui wewe ni nani. Unatukana mchungaji, unatukana watumishi, unaharibu kanisa la Mungu kwa sababu hujui wewe ni nani. Ungejua mimi ni Samsoni ambaye Mungu ameweka nguvu za Mungu, ungeacha kutembea tembea na wanawake wa Kifilisti, kwa sababu najua mimi ni mnaziri wa Bwana. Ndani yangu kuna kitu sio cha kanisa tu, cha mkoa mzima. Kuna kitu sio ya GVC tu, PHM yote, watu wamjue Kristo. Tungekuwa smart, ila kwa kuwa ni kijana unajua kuvaa shati na kuvaa jinsi, unaona biashara imekwisha. Pendo wa Mungu, pendo wa Mungu, Yesu atusaidie. Kwa la kwanza Mgundue Mungu, mtambue Mungu, kutana naye. Mbili, jitambue wewe nani. Tatu, tambua kilichopo ndani yako. Kuna nini ndani yako? Kuna nini mkononi kwako? Ninaweza kusuka, ninaweza kushona vizuri, naweza kitu fulani nasikia ndo kipo ndani yangu, naona nina karama ya unabii ndani yangu, ninayo. I say, nina roho ya uamsho ndani yangu. Nikikaa nikawahubiria watu wanaamka. Nikikaa nikaongea na mtu alikuwa mvivu kwenye maombi, anaanza kuomba, anakuwa wa moto kama mimi. Basi anza kutendea kazi kitu ndani yako. Kwa sababu ya muda, naomba nikupe pointi ya mwisho alafu tuishie hapo. Unapogundua Mungu, unapojigundua wewe na kugundua kilicho mkononi kwako au ndani yako, basi tafuta kukua na kubadilika. Tafuta kukua na kubadilika. Kipindi cha maandalizi kwenye season ya preparation, anza kutafuta kukua na kubadilika. Kubadilika mtazamo, jambo la msingi la kwanza la muhimu kubadilisha ni mitazamo yetu. Tulipoenda kwenye nchi ya ahadi tukaona majitu, walipotuangalia sisi tukajiona kama mapanzi kwao, hatufai. Mtazamo hasi. Mtazamo unajengwa na maisha ambayo tumeyaishi. Kuna mtazamo wa Kipentekosti, wapendwa. Sikia nikwambie, kuna roho ya giza inaitwa roho ya dini. Kuna roho ya giza inaitwa roho ya dini. Ni hatari kupita roho zote. Ni bora roho ya uzinzi, sio roho ya dini ya kifarisayo. Mimi ni Mpentekosti. Pentekosti hatufanyagi hivi, hatufanyagi vile. Ibada inakwenda kwa staili fulani. Ni vigumu kuishi kwenye ukuu wa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu umejifungia kwenye ufahamu kwa maisha uliyowahi kuyaishi ya Kipentekosti, ya KPHM. Ndio maana tunakuwa wepesi kusema watumishi wengine, tunahisi sisi tumeokoka. I say, kuna kitu Roho Mtakatifu aliniambia, nilistuka sana. Nilikuwa kwenye ndoto, na kwenye ndoto nikawa kama nimeangalia kitu kwenye simu yangu. Baada ya kuangalia, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Israeli, nikamwambia, mtume, kuna kitu cha ajabu Roho Mtakatifu amesema, hebu kiangalie. Namuonesha simu hivi, imeandika yale makanisa ya dini yale ambayo sisi tunasema sio ya uokovu, afu ameandika ndiko niliko sasa hivi. Ndio ameandika hivyo Mungu kwenye simu. Namwambia angalia, anaangalia anasema ndiko niliko sasa hivi. Na kweli sasa hivi ukiangalia wa KKT wako fire. Achana masuala ya ugomvi ugomvi, kafuatilie simu unazo, simu unayo, kafuatilie KKT uwaone walivyo. Ni moto wa kuotea mbali, ni wana maombi. Kama simu hauna, kaangalie Upendo TV, kaangalie madhabahu zao zikoje, kaangalie walivyo, ni hatari. Watu ambao tunasema ni wa dini, sio wa wokovu. Sisi tumebaki sana ile roho ya dini. Sasa tuna roho wa Mungu wakati hatuna. Angekuwepo tungejua, kwa sababu palipo na roho wa Mungu pana uhuru, pana kufunguliwa. Pepo lazima wakimbie palipo na roho wa Mungu. Kwa tuwe makini kwenye safari yetu ya kumtafuta Mungu, tusije tukaachwa na roho wa Mungu. Tuanze kujitathmini, tuanze kujiandaa. Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Mungu anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na ufahamu. Mungu anasema ni smart Mungu, kumbe sio mjinga. Hawezi kupa mtumishi yoyote ambaye ni mjinga mjinga. Kusudi lake anasema nitawapa wachungaji, nitawapa mitume, nitawapa praise, nitawapa waimbaji watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu.
Sasa kama huyu mtumishi hakupita kipindi cha maandalizi cha kutafuta maarifa ya Mungu, atampata wapi Mungu? Mungu hawezi kukupa. Akikupa atakupa ni mtu ambaye lazima ameandaliwa na yeye na amejiandaa. Maarifa tunayatafuta, ufahamu tunautafuta. Apendaye mafundisho hupenda maarifa, mpendwa.
Amen.
Sio tu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, sikia, kosa kubwa tunalolifanya ni kumwachia Roho Mtakatifu. Tunamwachia Bwana.
Amen.
Nimepangwa kuhubiri, nikaangalia nitafundisha nini, nikaangalia sikuona, nikamwachia Roho wa Mungu, nikaenda nikasimama. Bwana, niliposimama tu pale pale ikaja somo, yakashuka. Huo ni uongo, nakwambia leo, huo ni uongo. Roho Mtakatifu anatumia ufahamu uliowekeza maarifa, maneno ya Mungu. Yesu akiwa na miaka 12 ameenda hekaluni, ni Mungu anaenda hekaluni, anauliza maswali kwa makuhani ili aijue Torati. Si kwa sababu ni Mungu alikuwa anajua maandiko, sio kweli. Yesu alikuwa fulu mwanadamu, fulu Mungu. Kwa kuwa alishuka ulimwenguni tayari ni mwanadamu, anajisalimisha kwenye system za kibinadamu. Ndio maana aliomba, ndio maana aliomba. Mungu haombi, ila unapokuwa ni mwanadamu, imewapasa wanadamu. Kwenye Kiswahili haijaweka imewapasa wanadamu, imesema tu imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Kwenye Kiingereza sema imewapasa watu kumwomba Mungu siku zote, watu. Kwa unapokuwa mtu sharti uombe, kwa kuwa Mungu akawa mtu sharti aombe, kwa sharti aanze kurenew. Ndio maana humsikii Yesu kuanzia miaka 12 mpaka 30. Kim, si ndio? Au naongea uongo? Biblia yako inasema hivyo. Huwezi kukuta habari za Yesu akiwa na miaka 13, 14, 15, 20, 21, 29 mpaka 30. Akatokea kijana mzuri akafunga safari ya kwenda mto Yordani ili akabatizwa. Alikuwa wapi Yesu? Miaka yote alikuwa wapi? Alikuwa akijifunza, alikuwa akijiandaa, alikuwa akisoma maandiko, akishinda kwenye sinagogi, hekaluni, anauliza maswali. Ndio Biblia inasema. Kwa shetani alipomjia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Shetani, nimeandaliwa, maandiko imeandikwa. Sio mimi ni mwana wa Mungu bwana wewe. Wewe. Mimi ni mwana wa Mungu. Shetani, najua ni mwana wa Mungu. Niambie kitu chenye mashiko. Kitu gani kina sapoti ujasiri wako? Ni maandiko. Imeandikwa. Imeandikwa, nitakuwa kichwa wala si mkia. Usibabaishe. Imeandikwa, nitainuliwa juu, juu sana. Na sapoti na ndoto niliyokuwa nayo. Nimewahi ota, nimepanda mlima na niko juu ya kilele. Nakumbuka, imeandikwa. Shetani, usibabaishe. Kuanza kutafuta maarifa. Mungu anaposema nitawapa wachungaji wanipendezao moyo, nitawapa viongozi wanipendezao moyo, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Kumbe kuna uwezekano wa kulishwa pasipo maarifa na ufahamu. Kwa kama watumishi wa Mungu lazima tutafute kujiandaa na maandalizi. Anza kutafuta Mungu. Huo muda unaotumia kuchati simu yako, siku moja geuza, sikiliza mahubiri, sikiliza na mtumishi mwingine, soma na Biblia, sikiliza tena, sikiliza tena, sikiliza tena, mpaka ufahamu ubadilike. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Kristo, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo bora na takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Anasema hiyo ndiyo ibada yenye maana. Mstari wa pili anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kwa kufanywa upya akili zenu. Kwenye Kiingereza anasema mfanywe upya mitazamo hiyo, mitazamo hiyo ya kuona tu, unaona tu Godi amevaa vibaya. Ndio Pentekoste umekaa hivyo, hajavaa vizuri, ile sketi ndefu, ile fupi, yani ndio hivyo tu. Mungu anasema geuza mtazamo. Mungu siko hivyo, tazama kama mimi.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtu akikosea anatazameje Mungu?
Anasema kama si huruma za Bwana tungeangamia. Hatuangamii kwa sababu ya huruma za nani? Za Bwana. Anza kuwa na mtazamo wa Kristo. Mwenye dhambi unamwangalieje? Unaona huyu hafai huyu. Bahati nasema na madhabahu ni bahati. Mungu angekuwa hataki asimame angempiga hapa hapa. Lakini Mungu ni Mungu, ni pendo. Anajua kwa nini amekosea. Anajua kesho huyu mtu atarudi, atakuwa chombo cha Mungu. Kwa be smart. Mtazame mtu vizuri. Muangalie vizuri kwa sababu ni mtumishi wa Mungu kesho. Usimjaji, usihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anza kubadilisha mtazamo wako. Na unabadilisha kwa kuingiza maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu anasemaje? Ndio maana nakwambia hivi, kiongozi yoyote usije ukathubutu kusema kitu chochote ambacho hakina support ya maneno ya Mungu. Kwa sababu kuna hatari ya kuangamiza na kuua roho ya mtu kabisa. Serious nakwambia. Maisha ya mtu yamekaa kwenye neno ambalo utalitamka. Umemkata kata kabisa. Sema sitaki kabisa. Kwa naomba Mungu nipe hekima, Mungu nipe maarifa. Usemi wangu madhabahuni nikihubiri nisiumize mtu, kwa sababu kuna mahubiri yanamuumiza mtu, sio kumjenga. Mungu anapokaripia kuna upendo ndani. Mwanangu sitaki uangamie, na kukaripia lakini nakuvuta. Mungu alitokea zamani akaniambia nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Tuwe na mtazamo huo. Ukianza kubadilisha mtazamo, utakuta tunaanza kupokea hata watumishi ambao ni wa KKKT wa wapi, kwa sababu tumetoa mitazamo hasi ya Kipentekosti, na Mungu hafahamu habari za Pentekosti, hafahamu habari za KKKT. Utashangaa mbinguni tulikuwa tunajichelewesha nini? Hizo habari ni za kwenu wanadamu, mna katiba zenu nyinyi, mna taratibu zenu ninyi. Nipeni Mungu nafasi. Nafasi yako ni kutanua. Mafuta ni kidogo, ni kachupa, lakini tafadhali kaazime vyombo. Mungu anamwambia mwanamke, kaazime vyombo uone. Kwa jitanue, jitanue. Nikusomea andiko hili afu nimalize. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Anasema hivi, Paulo anasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Tunaona? Maana yake Mungu anasema unapoona wewe ni mtumishi wa Mungu, karama zako na uwezo wako ni mdogo, sio ni mimi ambaye nimekufanya ukawe hivyo. Utakapojitakasa na kujitenga na mazingira hayo, ukajiweka chombo kifaacho, anasema utakuwa chombo kifaacho chenye kumfaa Bwana. Kwa kuna mazingira unatakiwa uyafanye kwa kusoma, kujifunza, kutanua mawazo, kubadilisha mtazamo hasi. Kama ni Mungu, ni Mungu ambaye anaacha mtu akae kwenye ugonjwa, akipona asipone sawa. Mungu Yesu alipokuwa akitembea kila mahali, alipomkuta yoyote aliyehitaji uponyaji alimponya. Ndo akili yangu. Kwa Mungu hapendi ugonjwa, Mungu hapendi mtu ateseke. Kama mhubiri na mimi nakuwa na mtazamo huo. Yesu hapendi mateso. Yesu sio Yesu wa umaskini. Yesu sio Yesu wa magonjwa na shida. Kwa unakuwa na mtazamo huo. Humkuti Yesu amekaa sehemu ameongea ongea habari ya kanzu ndefu, kanzu fupi, kanzu imekaa kushoto, kanzu imekaa kulia. Hajaongea. Kwa nini nitulie? Kwa sababu mpaka niongee nina fundisho la kutosha kwenye maandiko ili nimjenge mtu, kwa sababu nikiongea ovyo ovyo itakuwa mtu atadaka, atajua ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaanza kubadilika kwa kujikuza, unajikuza ili uwe chombo kimfaacho Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapa. Kuna mambo mengine yanaendelea kama mawili, naomba uandike tu, Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwenye kipindi cha maandalizi pia kuna kipindi, kuna hatua ya kupimwa, kupimwa na Mungu kabla hujaingia kudhihirisha nguvu, na Mungu hajakuamini kukupa mafuta sasa na nguvu. Kuna kipindi sasa kinakuja, anakupima, Atakujaribu, maana yake Mungu atakupima unafaa nafasi ya uchungaji.
Amen. Amen.
Kwa kama unahitaji nafasi ya kuwa mchungaji, kuna siku Mungu atamtumia mchungaji kukupiga afu aone.
Amen.
Sio kama mchungaji tu ananichukia, mchungaji kanipiga na bomu la hapa.
Amen.
Unatoka unaondoka kanisani unasema mimi wala mimi habari ya kanisa sina. Mchungaji ni mwenyewe asijue, ni Mungu anamsukuma, kwa sababu namjaribu Butusio nione, kwa sababu nafasi ambayo anaiendea ni ya uchungaji, kwa atamsukuma hata mchungaji.
Hallelujah.
Wewe sema Butusio umekuwa siku hizi wewe eleweki eleweki wewe.
Amen.
Wewe Butusio wewe. Wewe Butusio siku hizi utoi na fungu la 10 bwana. Ananiambia mbele za watu. Kumbe kuna viwango Mungu alikuwa anataka kupeleke, anakuta umeshuka Unarudi shule, safari inaanza moja.
Amen.
Sio unaendelea. Safari ya Mungu ukishindwa unarudi kuanza tena darasa mpaka liishe, ndipo Mungu aseme nimempata mtumishi wangu Daudi kwa mafuta mabichi, nimempaka, nimempata, manake nimemthaminisha, nimemchunguza.
Amen. Amen.
Anaandika Daudi, e Bwana umenichunguza tena umenijua, unajua kutoka, umenichunguza sana, mawazo yangu unayafahamu.
Ndio.
Mpaka Mungu anamwamini Daudi na kuachilia mafuta juu yake. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hatua ya kupakwa mafuta, uone miujiza, uone ishara, usikimbilie tu, lazima Mungu akupime ndipo aachilie hivyo vitu. Kwa wakati wa kwanza kukimbilia kimbilia, unakimbilia mialiko, unakimbilia kuhubiri hubiri kwenye makanisa, ni wakati wa kukaa chini kujifunza, kwa sababu unatembea hauna kitu cha kuwapa watu. Sikia nikwambie, kuna semina na mialiko mimi nimeikataa kabisa, nimekataa. Mtu ananiita njoo sehemu fulani kuna huduma, huo mlango bado si wakati wangu. Nakumbuka nilipewa hiyo nafasi, najua nini kilitokea. Kwa kuna wakati ambao sio sahihi, kuna wakati wa Bwana anakuachilia kuanza kufanya kile ambacho amekuitia, sio wakati wa kukimbia. Unapokaa GVC umepewa nafasi, ndio sehemu pia ya kuandaliwa na Mungu. Mimi saizi naongea hapa na watu wachache, ni Mungu ananiandaa. Kesho nitakutana na watu 1000 wamekaa hapa, natakiwa nihubiri, niongee vizuri, nisiongee ujinga, nisimuumize mtu, nioneshe na nguvu za Mungu, watu wafunguliwe. Kwa nisipotumia nafasi hii ambayo Mungu amenipa kuniandaa, nitakuwa mjinga. Leo ni mwenyekiti wa mama, kesho utakuwa ni mwenyekiti wa kanda, utajikuta taifa. Usipojiandaa kwenye mwenyekiti wa idara, sahau kuwa mwenyekiti wa taifa. Wapendwa, tujitakase, tujitenge, tujinoe, tukae kwenye mstari, alafu tusubiri Bwana atujaribu. Na anapokujaribu tulia. Tulia kwa Mungu anapokujaribu. Tulia kanisani Mungu anapokujaribu. Tulia kwenye ibada Mungu anapokujaribu. Tunakosea tunapojaribiwa, tunaanza kutangatanga, tunaanza kuwasuasua na ibada. Kitu kidogo tu unaonekana kiasi gani ulivyo mchanga kiroho, Mungu hawezi kukuamini. Kitu kidogo tu kimekukwaza, nimesikia wamesema mchumba wangu sijui mweupe sijui mweusi, hicho tu mtu anarudi nyuma. Vitu vidogo vya kitoto. Hufai kubeba Mungu, hufai kubeba mafuta ya Roho Mtakatifu, hufai kukemea pepo, hufai, kwa sababu dhambi imekushinda ndogo. Tujifunze tunapopimwa na Mungu. Mungu sio mjinga mjinga tu.
Hallelujah.
Upako ni mkubwa mno, akikupa huwezi kustahimili.
Amen.
Kuna wakati wafuasi wa Musa walisema, Bwana wewe, Mungu anaongea na wewe tu, wewe tu ndio unamsikia. Ni Mungu akasema, naomba nitoe uwawekee mikono, uwape roho iliyo ndani yako hao wazee.
Eh?
Musa akasema hamna shida, ana kigugumizi jamaa, mpole, ametulia zake. Akasema hamna shida, si mnajua hii kitu ni ndogo ndogo. Kaweka. Alipoweka wakatabiri kidogo bila sema, wakaacha. Iliwashinda, maana yake nguvu ile, ila mtu mmoja kaibeba.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na maandalizi na Roho Mtakatifu.
Amina.
Chagua kuwa mchungaji wa tofauti, chagua kuwa mtumishi wa tofauti, chagua kuwa mtu wa praise wa tofauti, chagua kuwa mama mchungaji wa tofauti. Na namna gani? Kwa kujifunza na kujua kitu gani Mungu amekuwekea, jitofautishe na wengine. Mungu atubariki sana.